Mtazamaji, leo ni siku ya watoto duniani. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa na programu hiyo ya kuwatambua watoto duniani, na leo hapa niko na watoto wengi kweli ambao wamejawa na tabasamu mubashara kabisa, na leo tuko live hapa tunakuletea habari kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mwaya. Nina machache ya kuzungumza nao na watajieleza kila mtoto kwa nafasi yake alichohudumu leo kanisani, lakini baadaye nitakuwa na maswali machache kwao. Zaidi na zaidi maswali mengi, nitakuwa na maswali mengi kwa mkurugenzi wa watoto ambaye yeye ameandaa programu hizi za watoto na zoezi hili kuweza kuenda kwa uzuri kabisa, ili mtazamaji na wewe uweze kuelewa maana ya siku ya watoto. Karibuni sana watoto wazuri. Karibu sana mkurugenzi wa watoto. Nitaanza kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina yangu naitwa Shija Juma Mkwanja. Okoa nguvu na muda, niite mkwanja.com. Niko na hawa vijana watoto wa kizazi cha .com. Nitazungumza nao machache. Karibu sana. Unaitwa nani? Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Betha George. Kwa siku ya leo nimehudumu zaka na sadaka.
Unaitwa
Betha George.
Besa George, amehudumu zaka na sadaka, si ni hivyo eh?
Amen.
Okay, sawa. Nyuma yake simama, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Penina ambaye nimehudumu somo la watoto.
Somo la watoto. Okay, asubuhi siku ya kwenye Sabato. Okay, karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Esther Edwin, nilihudumu kama shemasi wa leo siku ya watoto.
Okay, sawa. Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Lucy Kakanga, nimehudumu upande wa ukuzaji asubuhi.
Asante sana. Kijana.
Kwa majina naitwa Suleiman Lameki. Kwa siku ya leo nilikuwa mwenyekiti.
Okay, sawa. Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Henrik Stefano Fimbo. Leo nimehudumu, yani pale nilivyohudumu leo ni kupiga kwata.
Okay, sawa. Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Gladness Wambura. Leo ni mhubiri wa nilihubiri siku ya leo.
Hongera sana mhubiri. Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Felisa Faustini, nihudumu kama mhubiri mkuu wa watoto.
Mhubiri mkuu wa watoto. Karibu, jitambulishe.
Naitwa Samuel Wambura, nilisoma fungu la kukariri
Fungu la kukariri.
na fungu kuu.
Okay, na fungu kuu. Naam, mkurugenzi, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Almera Mohamed Sembe, ni mkurugenzi idara ya watoto kanisa la Mwaya na mtaa wa Mwaya pia.
Okay, asante sana. Watoto, nina maswali machache kwenu. Wewe umehubiri leo kwa upande wa watoto, si ni hivyo eh? Yes, ni kipi ambacho kimekufurahisha katika siku ya leo kanisani? Umejisikiaje?
Nilisikia furaha kwa sababu nilipokuwa nafundisha watoto walikuwa wachangamfu na walikuwa makini sana kunisikiliza pale nilipokuwa nafundisha.
Okay, sawa. Wakati sasa unafundishwa, uliandaliwa na wazazi kutoka nyumbani au ilikuja tu kanisani kama ukapewa kwamba leo utakuwa mhubiri wa watoto?
Niliandaliwa na walimu.
Walikuandaa walimu kwa ajili ya kuhubiri leo. Ugumu gani ulipata wakati unahubiri watoto wenzako?
Sikupata
Hukupata ugumu wowote? Okay, jisikie huru, ongeza sauti wakati unaongea, sawa? Kuwa huru. Ehe, karibu binti. Leo wewe kama mtu wa zaka na sadaka, si ndivyo? Vipi ulijisikiaje leo ulipoambiwa kwamba wewe utatusomea zaka na sadaka?
Nilijisikia furaha sana nilipoambiwa kusoma zaka na sadaka, kwa sababu nilivyokuwa nasoma zaka na sadaka watu walinisikiliza kwa umakini.
Okay, sawa. Esther, ulihudumu kwenye nini leo? Ah, shemasi. Okay, simama kidogo shemasi, watu wakuone, mtazamaji akuone. Jamani, huyu alikuwa shemasi wetu wa zamu leo kanisani kwenye ibada ya leo. Vipi, ulijisikiaje leo kuwa shemasi na wakati bado ni mdogo alafu ni mtoto umesimama kwenye matoleo, ulijisikiaje?
Amina.
Nilisikia vizuri
Kipi kilikufurahisha sasa?
kusimama kama shemasi leo nimefurahi.
Kusimama kama shemasi leo umefurahi. Jamani, mtazamaji, watoto huwa hawana mambo mengi. Hongera sana, nashukuru kwa muda wako. Lucy Ukusaji, simama basi kidogo. Mtoto mzuri, simama tusiwe na hofu.
Umejisikiaje leo kuwa kwenye ukuzaji ukihudumu kanisani kama ni siku ya watoto leo?
Nilijisikia furaha kwa sababu lile somo lilikuwa linawahusu watu wote kutochelewa kwenye shule ya Sabato. Wengi walikuwa wanachelewa kwa sababu ya mambo yao ya huko nyumbani, wengine wanachelewa kuoga, wengine wanachelewa kuandaa vinywaji, maanake wanapata wakati mgumu sana kuhudhuria shule ya Sabato. Hili somo limewagusa kwa sababu tunaelezea jinsi ya kuwahi shule ya Sabato na vipindi mbalimbali.
Unaweza ukanikumbusha kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje labda? Nimesahau kidogo. Basi haina shida. Nanili Hendrik, vipi wewe leo umejisikiaje kuhudumu siku ya watoto?
No. Katika siku ya leo nimejisikia vizuri sana kwa sababu ni siku ya leo ni siku ya pekee sana kwa watoto.
Jana hapo kwa upande wako wewe umezungumziaje siku ya watoto leo?
Mimi kwa siku ya leo nimebarikiwa sana. Mimi kwa siku ya leo kwanza nimejisikia faraja sana nilipohudumu kama mwenyekiti, na nimeamini kwamba nimewakilisha vizuri, na wana kanisa washiriki wa kanisa la Mwaya walikuwa na furaha sana kuniona mimi nimesimama kama mwenyekiti wao kwa siku ya leo.
Okay, hongera sana. Samueli, leo wewe umesoma fungu kuu na ombi. Vipi, umejisikiaje? Umejisikia raha? Kipi kimekufurahisha? Ulikuwa ongeza sauti kidogo.
Nilikuwa napenda sana kukariri mafungu.
Ulikuwa unapenda sana kukariri mafungu. Hongera sana. Una miaka mingapi?
7.
Na miaka 7. Jamani, mtoto wa miaka 7 leo alisoma fungu kuu bila hofu ya aina yote. Kuna wakati mwingine mzazi anapewa nafasi ya kusoma fungu kuu anakuwa anajing'ata meno, lakini huyu mtoto alisoma vizuri pamoja na ombi. Glad, simama kwanza watu wakuone. Jamani mtazamaji, huyu niliyemsimamisha leo alikuwa ndiye mhubiri wetu wa siku ya watoto, ndiye aliyetulisha mkate wa siku nzima ya leo. Vipi sasa kwa upande wako leo umejisikiaje kuwa mhubiri na ni siku yako ya kwanza kuhubiri kanisani? Umejisikiaje?
Nilijisikia furaha pale nilipoambiwa kuwa Gladness, Jumamosi nitakiwa uhubiri wewe. Nilikuwa nikiomba Mungu, naomba unisaidie nihubiri vizuri, uniondolee hofu yote ili nisiogope kitu chochote kile na kipingamizi cha shetani. Mungu akanisaidia na sikuogopa.
Haukuogopa. Wakati sasa umesimama kuhubiri, kuna changamoto gani yote ambayo ulipata labda?
Sikupata changamoto yoyote ile.
Hukupata changamoto yoyote ile? Okay, sawa. Unaambiaje wazazi wako pamoja na walimu ambao walikupa nafasi ya kuja kuhudumu leo, wamekufundisha, unawaambiaje?
Nashukuru walimu kwa kuwa walinifundisha na nikaelewa, na pia nashukuru wazazi kwa kuwa walinipa ruhusa ili niweze kuhudhuria vipindi vya jioni ili tuweze kujifunza katika wiki nzima.
Okay. Mimi ni kushukuru sana, sina maswali sana kwako. Nimefurahi kuona watoto mnapopewa majukumu ya kuhudumu mnasimama vizuri. Kaa mtoto mzuri. Nimefurahi sana na umehutubu vizuri. Umekuwa mhudumu ambaye umehudumu kwa muda mfupi sana, lakini somo limeeleweka na ni mtoto mdogo. Mimi nikutie moyo, siku nyingine utakapopewa nafasi kama hii usiogope, itumie. Umenielewa?
Ndio.
Asante. Sasa wakati huu ninapoenda kuzungumza sasa na mkurugenzi wa watoto ambaye ni mkurugenzi wa kanisa la Mwaya, lakini mkurugenzi wa mtaa wa Mwaya. Mkurugenzi, tunapozungumzia mkurugenzi wa watoto kanisani tunamaanisha nini?
Asante kwa swali lako zuri. Tunapozungumzia mkurugenzi wa idara ya watoto ni mojawapo wa viongozi waliomo ndani ya kanisa ambao wana wajibu wa kuwatetea watoto katika nyanja zote. Na tunapozungumzia kiongozi huyu, yeye anaruhusiwa katika mabaraza ya kanisa na hata baraza ya mtaa pia kwa ajili ya kuwakilisha watoto na kuongea changamoto zinazowakabili watoto katika mabaraza hayo, na pia kuwasilisha yale ambayo yanastahili kwa ajili ya watoto kwa watu wazima.
Okay, sawa. Kwa nini sasa leo ni siku ya watoto duniani?
Leo ni siku ya watoto duniani kulingana na ratiba ilivyowekwa. Na ningependa tu kushukuru uongozi wa kanisa kiujumla kuweka hiyo ratiba, kwa sababu kama leo Mwaya tumehudumu, maana yake ni ulimwengu mzima watoto wanahudumu. Tofauti ni lugha tu, wenzetu wengine wanaongea lugha labda ya Kiingereza, Kichina, lakini sisi tunaongea Kiswahili kulingana na lugha ya kwetu huku. Kwa hiyo tunapozungumzia watoto tunatambua pia kanisa kwamba linatambua uwepo wa hao watu, kwamba ni watu wa muhimu na wanatakiwa watengewe siku maalum kwa ajili yao kuhudumu na kuleta vitu vya kuwaongoza katika maisha yao Kristo kama watoto.
Okay, asante sana. Swali jingine kwako, ni yapi sasa majukumu ya mkurugenzi wa watoto kanisani?
Majukumu ya kiongozi wa watoto kanisani yapo mengi, ila baadhi ya hayo mojawapo ni kutambua uwepo wa watoto ndani ya kanisa, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya makanisa mengine watoto hata kama wapo lakini hawapewi nafasi ya kutambulika kama ni watoto, kupewa kipaumbele katika wajibu wao kama ni watoto. Ni jukumu la kwanza. Na jukumu la pili, kama watoto ndani ya kanisa, yani nikiwa kama kiongozi ndani ya kanisa, natakiwa pia kuwaangalia watoto kulingana na umri wao wanavyokuwa. Kwa sababu watoto wanaanzia miaka 0. Tunaposema miaka 0 ni mama mjamzito. Mama anayekuwa na ujauzito tumboni anatakiwa aandaliwe kisaikolojia kwamba anakula nini, anatakiwa ajifunze nini ili mtoto aliye tumboni naye pia apate vitu kupitia huyo mama.
Okay, asante.
Yapo mengi lakini baadhi ni hayo.
Nashukuru sana kwa hayo machache ambayo ni yamekuwa ni baadhi tu ya mengi. Lakini swali jingine kwako sasa kwamba mmekuwa mkiwatambuaje watoto wenye ulemavu kanisani na wenye ulemavu walioko kwenye jamii katika siku hii ya mtoto duniani?
Sawa, na tunapoangalia ratiba zetu ndani ya kanisa, unakuta watoto hao huwa tunawatambua. Na kadri tunavyohudumu kila robo ndani ya kanisa, kwa sababu kila robo watoto huwa wanahudumu. Na katika mwaka huwa tunahudumu mara 4. Kwa hiyo kuna awamu ile ya mwezi wa 6 ni kuna utambuzi wa huduma ya watoto wanaoishi mazingira hatarishi. Na katika huduma hiyo kanisa kama kanisa huwa tunatangaza wale ambao wanaoguswa kutoa vitu. Kwa mfano kutoa sabuni, kutoa mafuta, kama ni mchele, yani vyakula tuseme kwa ufupi. Wanapotoa tunaenda kuwaona hao watoto ambao wenye ulemavu na pia wenye mahitaji maalum. Kuna watoto pia wana mahitaji maalum na wengine pia wanaishi mazingira hatarishi. Kwa hiyo huwa tunapeleka hivi vitu kuwasaidia.
Okay, sawa. Umekuwa mkurugenzi wa watoto kanisani na kwenye mtaa. Katika kuhakikisha swala hili la watoto linaenda vizuri katika mtaa wako, ni njia zipi ambazo umekuwa ukizitumia sasa kuhakikisha uongozi wako katika idara hii ya watoto, wazazi wote katika mtaa wanawatimizia majukumu yao watoto na kuwajibika kwa watoto kama wazazi kwenye mtaa?
Kulingana na hilo la mtaa, kwanza huwa napenda sana kufuatilia kalenda ya matukio ya kanisa, na inapotukia tu huwa natuma meseji na wakati mwingine huwa napiga simu kwa viongozi wa mtaa, wa makanisa katika mtaa mzima. Huwa napiga simu kuwajulisha kwamba sabato ya tarehe fulani, kama sabato ya leo tarehe 5, tangu sabato iliyopita nilikuwa nikituma SMS na kuwapigia simu kwamba sabato wapeni fursa watoto wahudumu. Na napotuma message na kuwapigia simu huwa nawajulisha pia wanichukulie idadi ya watoto waliohudhuria, wa Adventista na wasiokuwa Adventista. Waniandikia, na wanaponiandikia huwa wananiletea na natunza kwa dokumenti ya mtaa. Kwa sababu mtaa pia kuna daftari lake ambazo huwa tunaandika hayo mambo na kuyatunza. Kwa hiyo kwa kanisa letu la Mwaya huwa tunachukua tu mwenyewe naandika hapo kwa sababu nipo hapo hapo. Kwa hiyo naandika kwamba watoto wa Adventista ni kadhaa na wasio wa Adventista ni kadhaa. Huwa tunaandika katika siku ya leo.
Kwa upande sasa wa kanisani na kwa upande wa mtaa, unaweza ukaniambia kuna idadi jumla ya watoto wangapi?
Kwa haraka haraka, kwa takwimu nilizochukua awamu ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa mtaa wetu wa Mwaya, kwa haraka haraka tulichukua takwimu za watoto, tuna jumla ya watoto 326 ambao tulichukua awamu ya kwanza, na baadhi ya makundi mengine hayakuandika idadi ya watoto. Kwa hiyo walikataa kuandika, ila baadhi tu ya makanisa na nilizijumlisha nikapata hivyo. Kwa upande wa kanisa langu la Mwaya pamoja na makundi yake yote na jumla idadi ya watoto 74.
Okay.
Jumla yote na majina hayo ninayo.
Umesema kwamba kuna baadhi ya makundi yaligoma kuandikisha majina ya watoto. Ni sababu zipi zilipelekea wakagoma kuandikisha majina ya watoto?
Yaani kiufupi, kwa makundi haya mengine, wengine walitoa sababu za kukosa kusoma. Kwa sababu wazazi wengi tunaona hawajaenda shule.
Na sasa tukizungumzia kabila hilo wenzetu Wasukuma, ndio wengi sasa katika kanisa hilo, wana watoto wengi katika hilo kundi, lakini wenyewe yani hawajatuandikia. Na hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili, yani wao pia ule ukaribu wanaoishi, yani unakuta wengi wanaishi mbalimbali. Kwa hiyo kuwafikia ilikuwa ni shida. Kiongozi wa watoto katika kanisa lile alishindwa kuwafikia kwa sababu anaishi mbali. Kwa hiyo kuna changamoto hizi mbili ambazo zinatusumbua: umbali pamoja na wazazi kukosa elimu. Kwa sababu kwenye kuandikisha watoto unaandika mtoto jina lake, umri wake na tarehe aliyozaliwa. Wazazi wengi wameshindwa kwa hilo. Ila kwa makanisa mengine wamefaulu kwa namna fulani na wameandika.
Kwa makanisa ambao wameshindwa kufaulu katika kuandika majina ya watoto na kupata idadi kamili ya watoto, ni jitihada gani sasa ambazo unahitaji zifanyike au mtaa ukusaidie kuweza kuwafikia hao watoto na kupata idadi kamili ya watoto?
Jambo la kwanza nilikuwa naomba tu kupitia idara ya elimu, kwa sababu kupitia idara ya watoto inasisitiza sana kwanza wazazi kupata elimu. Na wanapolenga elimu wamelenga mama kwanza. Mama anaposoma, jamii inasoma, familia inasoma, yani kiujumla watu wote wanafanyaje? Watasoma kupitia mama. Lakini mama asiposoma ni changamoto. Sasa kulingana na hilo kanisa na changamoto zake, wazazi wengi upande wa kike hawana elimu. Ndio maana tumefeli. Sasa kupitia hili ningeomba idara ya elimu ikiwa ya kanisa mahalia na mtaa washughulike na elimu ya watu wazima. Hata serikalini wapeleke haya maoni ili watu wazima wawe na masomo yao binafsi, ikiwa ni jioni au muda wote atakaopanga, ili waelimishwe kwanza. Akishapata elimu tunaamini tutapata yale yanayostahili kwanza kifamilia, na tukitoka kifamilia pia kikanisa pia litajengwa na pia tutapata hizo document, kwa sababu hata saa hizi itamlazimu yani au itatulazimu viongozi wa makanisa mengine kwenda kusaidia makanisa mengine kwa ajili ya kupata hizo document. Kwa mujibu hadi wa kikao chetu cha mwisho tulichokaa kwamba inatakiwa tuwafikie ili tupate document.
Nashukuru sana. Swali jingine sasa kwako, mkurugenzi wa idara ya watoto kanisani. Kuna watoto ambao wako wa nje ya ndoa. Japo tunafahamu kabisa mtu hataki kuwa na watoto wa nje ya ndoa. Inapotokea swala kama hili, watoto wametoka nje ya ndoa, je, mmekuwa mkiwatambua vipi na wenyewe katika siku yao wajisikie wako na amani, wako huru, lakini pia kuwashirikisha wazazi wao?
Yaani nje ya ndoa kwa kumaanisha kwamba wazazi walishaoana, alafu na mzazi mmoja hapo amezaa nje ya ndoa.
Mzazi mmoja hapo amezaa nje ya ndoa.
Hiyo kwa kanisa letu unakuta mzazi kama ametoka nje ya ndoa amezaa, na wazazi wengi kwa upande wa kanisa letu wana uaminifu. Wanawaleta wale watoto kanisani. Hata huduma ya kubarikiwa huwa wanabarikiwa. Na wanapokuja sisi tunawachukulia wote ni watoto na tunawajumuisha katika huduma kama wote. Huwa hatuchagui kama yupo ndani ya ndoa au yupo nje ya ndoa. Wote tunawapa huduma kama watoto wengine.
Okay, sawa. Tunapoelekea kumaliza kipindi, faida sasa za kuwa na siku ya mtoto duniani ni zipi?
Faida unaweza kukutana nazo nyingi.
Walau tatu.
Faida mojawapo ya kuwa na watoto duniani, kitu cha kwanza, watoto wanajithamini wao kama wao wapo pia katika idadi au katika takwimu zinazoandikwa kwamba kuna washiriki kadhaa ndani ya kanisa, na watoto nao wanajitambua kwamba na sisi tumo. Jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, tukitazama mara nyingi watoto wanapewa nafasi ya pili, lakini kupitia hii huduma watoto wanajitambua na wao kumbe wanaweza kufanya huduma ndani ya kanisa kama kuhubiri, kama watoto walivyosema, au kusema mafungu kadhaa. Wanatambua kumbe na sisi tunaweza kama baba na mama wanavyoweza kuleta nini huduma. Kwa hiyo program ni nzuri, na pia napenda kuishauri kanisa liendelee kuboresha zaidi ili watoto wasiachwe nyuma. Na faida nyingine pia, watoto wanapata ujasiri wa kusimama mbele ya watu wakubwa. Na ndio maana hizi siku zinapowekwa inakuwa ni nzuri na njema, na pia tunaendelea kuziombea ziendelee kuwepo, kwa sababu mtoto anaposimama na anaongea mambo mazuri wazazi wanaelewa, au hata yeye mwenyewe anamgusa, ni jambo jema ndani ya kanisa, ndani ya familia na mbinguni pia wanafurahi. Kwa hiyo ni jambo jema zaidi, huduma zikaendelea zaidi.
Tunaamini sasa kulipo na faida hapakosi madhara. Ni changamoto zipi au ni hasara zipi ambazo zinapatikana katika siku hii ya mtoto duniani?
Sawa, changamoto zipo. Kwa mfano unafika wakati unawahitaji watoto kwa ajili ya kuwaongoza katika programu, kwa sababu tunatambua wiki ijayo watoto kama wiki ya leo watoto wanahudumu. Tangu wiki iliyopita tumetangaza wazazi waruhusu watoto waje ili tujifunze katika hizi programu, nigawanye majukumu. Unakuta ni watoto wachache wanaofika katika hizo huduma, watoto wengi wanabaki majumbani. Ukiwauliza wazazi hawana cha kusema, lakini jambo ambalo wazazi bado wameshikilia msimamo wa kuwabana sana watoto. Yaani mtoto anapewa majukumu mengi, mwisho anakosa hata uhuru Wa kujiachia kwamba sasa hata nahitajika kanisani au saizi nahitajika kucheza, kama tulivyojifunza katika madarasa ya watoto kwamba watoto pia wanatakiwa wapewe muda wa majifunzo, kwamba sasa wanakaa muda wa kucheza, wao wanacheza na wenzao, lakini unakuta wazazi bado wana mioyo migumu katika kuwaruhusu watoto. Kwa hiyo ndani ya wiki pia nimepata changamoto, ni watoto wachache waliokuwa wanahudhuria. Wengi wapo majumbani, lakini leo Sabato wamejaa watoto wengi. Hiyo pia ni changamoto.
Sawa.
Na changamoto nyingine pia kuhusiana na sare. Wazazi wengi hawana mwamko wa kuwanunulia watoto sare. Ni watoto wachache wenye sare na wengine hawana sare.
Kwa upande sasa wa sare, kwa mzazi ambaye atahitaji sare, vipi bado zinapatikana au muda ulishafungwa?
Yaani sare bado zinapatikana. Kama kuna mzazi yeyote anayehitaji sare, wawasiliane tu na mimi, na atakapowasilisha hela yake tunatuma hiyo hela na t-shirt zitafika. Na pia hata kwa watu wazima pia zinapatikana.
Sare hizi walizovaa ni kila mwaka wanatakiwa wanunue sare?
Hapana. Kwa hizi walizovaa mwaka huu na mwakani pia watatumia hizo hizo.
Okay, sawa. Nadhani mtazamaji, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako kwa kututazama hapa tulipo. Siku zote wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hakuna jambo lisilo na mwanzo likakosa mwisho. Mbele yako nilikuwa na watoto ambao leo hii tumewatambua katika siku yao. Hawa ni baadhi tu ya watoto ambao wamehudumu. Wapo watoto wengi sana ambao leo wamehudumu kanisani, wametuletea nyimbo, wamesoma mafungu. Wapo wengi, lakini hawa ni wachache tu kama kuwawasilisha wenzao. Hatuwezi tukawachukua wote kwa pamoja, lakini hawa tuliowachukua ni sehemu ya watoto. Nadhani sasa tunapoelekea tutaboresha zaidi na zaidi. Nitafika makanisa mbalimbali kwa ajili ya kujionea programu za watoto, na ikiwezekana mwakani nitaweza nikaa kwenye kanisa jingine tukichukua uwasilishaji wa programu za watoto. Niwatakie kila la heri na niwatakie jioni njema watoto. Mimi nawapenda sana na naamini endeleeni kuwa na moyo huu. Wote tuwapungie washiriki mikono, tuambie asanteni sana.
Asanteni sana.